Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuibuka kwa taarifa zilizozua taharuki kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuwa msemaji wao mpya Ezekiel Kamwaga amebwaga manyanga baada ya kushindwa kuelewana na uongozi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, mwenyewe ameweza kuibuka na kujibu shutuma hizo kuwa yeye bado msemaji wa Simba Sports Club na taarifa hizo ni za uongo. Chanzo kikiwa ni ukurasa rasmi wa Kitenge Maulid wa Instagram akisema kuwa msemaji huyo ameweza kujiuzuru wadhifa wake huu. Ezekiel Kamwaga kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika nasema, uongo wa kupuuzwa. Nimeshangazwa na taarifa hizi zinazosambazwa na waandishi wenzangu wengine wazoefu kuhusu mimi kubwaga manyanga Simba. Wengine wamenipigia simu kubalansi wakati tayari wameshasababisha taharuki isiyo na sababu kwa viongozi wangu, wanachama wenzangu na washabiki wa Simba kwa ujumla. Nimepewa majukumu yangu mahususi Simba kwa muda wa miezi 2 na bado kazi hiyo sijakamilisha. Nimedhamiria kukamilisha majukumu hayo mpaka ukomo wake. Baada ya kuona usajili wa aina yake na mipango mikubwa mikubwa ya Simba ikiwa inatekelezwa, wabaya wetu wameibuka na uongo mwingine. Njia ya mongo ni fupi. Mimi bado nipo Simba, tena bado nipo sana. Uongo huu dhidi yangu na Simba Sports Club upuuzwe. Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club. Basi huo ni ufafanuzi ambao umetolewa na Ezekiel Kamwaga mwenyewe baada ya uvumi huo uliosambazwa kupitia mitandao ya kijamii. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.